Nakumbuka mi baba yangu aliniambiaga nikiwa mdogo sana. Aliniambia hivi, unajua mwanangu, siujui hata mshahara wa mama yako ni mshahara kiasi gani. Na sijawahi kumuuliza. Akaniambia ole wako kwenye maisha yako utake kujua mshahara wa mke wako. Nikamuuliza kwa nini baba? Akaniambia hapana, vitu vyote mke wako anafanya kwa ziada na pale atakapoweza, lakini vitu vyote kwenye maisha yako ya ndoa unatakiwa kuwajibika wewe kama mwanaume. Siku hizi vice versa, mwanaume anapiga chuma tu, hela yake yote alionayo anapeleka gym, ameshajijengea. Sioi mwanamke asiye na gari, kazi yake ni kumpeleka mwanamke ofisini na kwenda kumfuata. Linampeleka asubuhi, linakuja linakaa linaangalia tamthilia, limeweka alarm, sultani ikiisha anamfuata mama. Having this kind of man is dangerous. Don't be blinded with love. Hata kama mnapendana, mapenzi makopakopa hayanunui diaper. Upendo siku zote haununui lactogen. Na upendo ni kama Coca-Cola, ukiitingisha mwanzoni mapenzi motomoto, Coca ukiitingisha inatoa gesi, waa! Ipe dakika 3 ile gesi inashuka. Unaweza ukaingia blindly, ukaingia kwenye, kwa sababu una mahisia hisia kama Coca-Cola. It will reach a time ile gesi inafanyaje? Unaanza kumuuliza hivi sasa, wewe Baraka, wakati unanioa kujua hili, na wewe wakati ukolewa kujua hilo. Usikubali kuingia kwenye ndoa na mwanaume ambaye hawezi kukutunza. Mwanamke ulivyokuwa designed, umekuwa designed kupokea. Ndio maana unaweza kukuta mwanaume hana kazi, mwanamke akiwa na kazi, anachokifanya analipwa mshahara, anampa mumewe, afu mumewe anampa yeye. Unaelewa manake nini? Manake ndani yake kuna part ya kupokea na haipati. Kwa hata kama ni hela zake bado ile part inapiga kelele, atampa yule mwanaume, afu yule mwanaume ampe. Sasa ukute janaume jingine likipewa na lenyewe alitoi. Sio za kwake lakini hatoi. Sasa unamjuaje huyo mwanaume? Nimesema jana mwanzoni tu humu humu, hata kama bado hana chochote, kakufuata nyumbani na bajaji, kabla ya kushuka nakwambia mpenzi, tuchangie bajaji. Hey. Kama anajua hawezi kutoa ya bajaji angekufuata kwa daladala. It's okay. Kwa mwanaume, kwangu mimi naona ni prestige, ni vizuri sana kuliko nikachangia hela ya bajaji, ni bora nikakulipia nauli ya daladala. Wakati wa kuchangishwa nauli pale nikatoa mimi, nikasema kata ya wawili. Kama kuna changamoto sasa hivi inayotesa ndoa ni pale ambapo mwanamke ana hela kuliko mwanaume kwenye ndoa. Mwanamke akishakuwa na uwezo mkubwa, hata kama kajazwa roho, anahitaji miracle ili aweze kumtii mume wake, kwa sababu ili mwanamke amtii mume wake lazima kuna vitisho, lazima mume awe navyo. Submission, wanaoita submission ina sababu. Usifikiri submission ni neno. Kwa nini asubmit kwako wakati kila baada ya wiki mbili mwanaume anakuambia, mama, hujaona ndevu zangu zimeongezeka, nisaidie niingie saluni? Hawezi kusubmit.